Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wasallam, amma ba'du. Ama ndugu zangu wafuatiliaji wetu wa chaneli hii ya Chief Kulunge Online TV, leo inshallah tumekuja na jambo lingine muhimu sana, jambo ambalo litakupa faida wewe katika maisha yako au linaweza likampa faida jamaa yako au ndugu yako yoyote. Leo nimekuletea dawa kwa ajili ya wale watu waliobobea katika ulevi. Yaani kuna mtu kaisha bobea kwenye ulevi na anataka kuacha pombe lakini hawezi. Kwa maana akiamka asubuhi lazima aende kilabuni akastue, alafu ndo maisha mengine yanaendelea. Kwa maana huyu ana nia kabisa ya kuacha lakini hawezi kuacha. Umeona eh? Yaani pombe ishamuingia na yeye kaingia pombe. Kwa maana hawa tayari washajenga mahusiano ya undugu. Sasa kufarakanisha baina ya undugu baina ya pombe na mlevi, basi tafuta dawa aina tano. Tafuta dawa aina tano kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah zitakusaidia kiasi kikubwa sana, au zitamsaidia ndugu yako, jamaa yako ambaye anaendelea na swala zima la ulevi. Lakini jambo la kwanza, awe mwenyewe ana nia ya kuacha. Kuna mtu unamwambia aache pombe, anakwambia bwana, mimi nataka niache, lakini nashindwa, siwezi. Sasa huyu kumsaidia kwake ni rahisi kuliko yule mtu ambaye unamwambia aache pombe, lakini yeye mwenyewe hayuko tayari kuacha pombe. Sasa huyu itakuwa shida, japokuwa naye anaweza akasaidiwa. Sasa tafuta dawa aina tano, tafuta dawa aina tano. Hizi dawa uwe makini sana katika kuzitumia. Dawa ya kwanza, tafuta dawa inayoitwa mnunga pembe. Kuna baadhi ya watu wanaita mnunga pembe, wengine wanaita mvunja pembe. Huu ni mti, ni mti na unaitwa hivyo. Hiyo ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, tafuta msaka uchawi, wengine wanaita kisaka uchawi. Hii ni dawa ya pili. Dawa ya tatu, tafuta dawa inayoitwa makata. Makata. Ukipata makata. Alafu dawa ya nne, tafuta dawa inayoitwa harititi, pamoja na dawa ya tano inaitwa kibiriti upele. Ukishazipata dawa zote tano hizi, kipimo chake cha kutumia, chukua kile kijiko kidogo cha chai, kijiko kidogo cha chai, chota dawa ziwe nusu nusu, nusu kijiko cha chai. Unachota nusu kijiko cha chai, unaweka kwenye kikombe, nusu kijiko cha chai. Kila dawa uchukue nusu kijiko au ukapunguza kidogo, isifike nusu kijiko, itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo unazitia katika kikombe, alafu unaweka maji kiasi kidogo sana, lakini zile dawa zote ziwe zimeyayuka. Unaiweka pembeni ile dawa yako. Alafu huyu mlevi unataka kumsaidia, unamwambia achukue pombe anayoipenda sana, pombe ambayo yeye hiyo bila kunywa pombe hiyo basi hajajisikia, basi achukue pombe anayoipenda sana. Sasa hapa uwe makini ndugu yangu, uwe makini. Ile pombe atakachofanya yule bwana atakuwa anainusa, atainusa, atainusa sana kiasi hata cha dakika 3 au 4, anafanya kazi ya kuinusa tu ile pombe, ananusa, sio anakunywa, anainusa, pua yake anaweka kwenye pombe, ananusa, anavuta pumzi, ananusa, ananusa, ananusa. Baada ya kumaliza kunusa, anachukua ile dawa anakunywa yote. Akisha kunywa ile dawa, pale pale anaendelea kunusa, ananusa, ananusa kama kiasi cha dakika 5 10. Basi kitakachotokea hapo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bwana ndio itakuwa siku ya mwisho, hatorudia tena kunywa hiyo pombe. Hapa jambo la kuzingatia, baada ya kunusa ile pombe akanywa dawa, unakunywa dawa, anakunywa dawa, sio anakunywa pombe. Akinywa dawa na akinywa pombe atakufa, utampoteza huyo. Anachotakiwa pombe anuse, dawa anywe. Anaanza kunusa pombe, akishanusa pombe kiasi cha dakika 3 4 mpaka 5, anachukua dawa anakunywa. Akisha kunywa dawa asinywe tena pombe, anachukua pale pale pombe ile ile anaendelea kuinusa, sio anakunywa. Akinusa pombe, akinywa dawa, akinywa pombe anakufa. Kwa maana pombe haitakiwi kutumika pale kwa matumizi ya kunywa. Pombe inatakiwa itumike kwa matumizi ya kunusa. Hapa nieleweke vizuri. Narudia, pombe itumike hapo kwa matumizi ya kunusa, sio kunywa. Asinywe. Akinywa hii dawa na akanywa pombe anakufa. Anachotakiwa anuse pombe dakika 3 4 mpaka 5, anachukua dawa anakunywa yote dawa.
Akishamaliza kunywa yote dawa, anarudia tena, ananusa pombe, ananusa pombe, ananusa pombe, mpaka itafika hatua atasikia hali ya kichefuchefu, kama anataka kutapika au anaweza akatapika. Baada ya hapo zoezi litakuwa limekwisha na huyo bwana hatothubutu kunywa tena pombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu yangu, nimekupa leo hii kama sadaka. Chukua hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi inshallah tunaweza tukawasaidia jamaa zetu, ndugu zetu waliobobea katika ulevi. Wapo wale ambao wanataka kuacha lakini hawawezi. Kwa njia hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataacha ulevi. Wa afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.